Mwanangu ofisini kuna raha sana. Yo, you know what? I go by the name kwenye line ya simu. Hello, tuma salamu kwa watu watatu. I go by the name Prince Mosha. Karibu katika channel yetu pendwa na tuko kwenye playlist yetu inaitwa What's on Trending. Oh, kitu gani inaendelea kwa sasa? Make sure kwamba unatufollow kupitia mitandao ya Instagram pamoja na Twitter na YouTube. Tunatumia jina moja tu, Prince Mosha Jraww Tz.
Underwear is trending.
Bye bye.
So apparently my black underwear is trending. I don't know why it's trending and why since my birthday until now, and people are like, why black underwear? I was wearing a white dress, and obviously if I wore white underwear, it would have made marks. Naambiaga mtumieni akili, common sense is not common, lakini tumieni akili. You cannot wear a white underwear in a white dress. Na siwatukani, nawafundisha. Yaani mimi nashangaa watu wengine mnachukuaga vitu vyenye havina mikono, miguu, macho, havina nyuma wala mbele, mnavichukulia kama headlines. Mmekosa kazi kabisa hivyo. You are so jobless like that. Hey bana, hey bana. You, God bless me, God bless all of us. Take that content and make some good use of it. All right, good night.
Zari anauliza mlikuwa mnataka content, basi amewapa content, kwani underwear yake nyeusi ndo imekuwa trendy. Anashangaa jamani, anasema mbona hamnaga tu akili, hata kutumia akili tu ya kawaida jamani. Amevaa nguo nyeupe, mlitaka avae underwear nyeupe, mnategemea nini? Hehe. Anyway, Zari ameamua kuja na jibu hilo baada ya video yake siku ya jana kutrendi sana. Kulikuwa na video ambayo inaonyesha alikuwa na marafiki zake, anadai ni kwamba ilikuwa ni siku ya birthday yake, alikuwa amevaa kigauni cheupe cha kuchanua chanua hivi. Bahati mbaya wakati anacheza hapa hapa mobimba ye ti kagauni kakanyanyuka, underwear nyeusi ikaonekana. Unaona kwa amevaa nguo ya ndani nyeusi. Sasa stories zikaja mbili kwamba Zari kaonyesha nguo ya ndani, lakini nguo ya ndani yenyewe nyeusi. Inakuwaje mtoto wa kike msafi kama Zari anavaa nguo nyeusi? Sasa kukawa na mabishano mtandaoni. Story ikawa sio kwamba ile nguo ya ndani kuonekana. Story ikawa kwamba Zari ni mchafu anavaa nguo nyeusi. Sasa Zari ndo akaja anaambia jamani, tumieni common sense. Ndio maana nasemaga hamna akili. Nikisema niwaambie hamna akili, mtasema mimi nawatukana. Lakini kuna vitu vingine ni very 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 jamani, very clear. Unapovaa nguo nyeupe hautaki kuvaa kitu cha ndani cheupe. Jamani, kuna somo hapa. Hata mimi hili naomba nimsupport Zari. Si support ile kuonyesha nani nguo yake ya ndani, lakini jamani, twende sawa. Mwanamke unapovaa nguo nyeupe, gauni, usivae nguo ya ndani nyeupe au bra nyeupe. Ndani unatakiwa uvae dark nyeusi. Kwa hiyo Zari alikuwa sawa sawia. Sasa baada ya povu hilo ambalo amelitoa Zari juu ya underwear yake nyeusi na watu kuonekana kwamba wanaishadaia. Waje wanasemaje? Walimwengu wanamwambiaje? Huyu anasemaje? Nafikiri hajaelewa kuwa shida si black, shida ni kuonyesha hiyo nguo yake ya ndani. Tumefundishika mwaya, asante. Niliwafundisha jana wadada kuhusu rangi ya nguo ya ndani kulingana na rangi ya nguo. Mkibishia haya sasa Zari naye huyo kasema niliyoyasema mie, aibu yenu leo. Even me huwa navaa black underwear kwenye white dress ili isionyeshe. Hata kwenye legging ni black underwear tu, maana zinaonyesha, inabidi mchambwe mkae sawa. Mimi nampenda raha sana. Sasa black ndo atuonyeshe, mbona mashosti zake hawakutuonyesha? Hehe. Ujue kawachamba kibuza kabisa. Lakini yuko sawa, utavaaje nguo ya ndani nyeupe kwenye nguo nyeupe? Huo ni usha. Kwani jobless wenyewe wanasemaje? We naye umevaa linguo la ndani jeusi, linguo jeusi la ndani uvae yeye, alafu aje kutufokea yeye, ashike adabu yake. Uzee unyofoa akili. Haha, sema nini, namkubali sana Zari, hataki kuonekana mzee hata siku moja. Nacheka lakini sijajua anasema nini. Sisi ndio mashemeji zako na mawifi zako. Sio lazima tujue wewe umeonyesha hiyo nguo yako nyeusi. Jamani, boss lady ndio uvae nguo ya mjazo. Jamani, si aseme tu ukweli, kufua nguo za ndani hawezi, ndio maana anavaliaga nyeusi. Tutumie akili aje sasa. Tumekusha kugundua bibi, utajua ujui. Jitu zima ovyo, hawajui wabongo. Kama tukikosa kazi tungekuwa na mambo yasiyoeleweka, atapata shida. Hata kama ndo hatuvalie likaptula jamani.
Hivi watu wa humu ndani anadhani ni watu wa level yake mpaka anapoteza muda kuwajibu. Watu wa level yake wanajua you need to wear black under at a white dress. Yaani kama kavaa nguo jeusi tusimchiambe, kwani yeye nani? Yeye pia alijifunua kutaka kuzungumziwa. Zari huwa anaiwaza Tanzania muda wote. Kozi hii nchi yetu tupo vizuri kumpa mtu umaarufu jamani. Na hizo ndo comment za waja baada ya Zari kuweka sawa. Anasemaje jamani? Huwezi, tumieni common sense. Hamna kazi, anauliza. Huwezi ukavaa nguo nyeupe na underwear ambayo ni nyeupe, inatakiwa uvae kitu cheusi ndani ili isionyeshe. Hapo alikuwa sawa, lakini watu wanaambiaje ni sawa, lakini ndio utuonyeshe. Shida sio kwamba umevaa nyeusi, shida ni kwamba ulikuwa na haja gani ya kutuonyesha? Yaani kuna watu hapa wanatamani waione hiyo video hapa napoongea. Jamani, hehe. Mniache mwende huko Instagram zimesambaa. This is Kasema, naitwa Sefroza.
Naambiaga mtumieni akili. Common sense is not common, lakini tumieni akili. You cannot wear a white underwear in a white dress. Na siwatukani, siwatukani, nawafundisha. Yaani mimi nashangaa watu wengine mnachukuaga vitu vyenye havina mikono, miguu, macho, havina nyuma wala mbele, mnavichukulia kama headlines. Mmekosa kazi kabisa hivyo. You are so jobless like that. Hey bana, hey bana.